Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Kwanza kabla ya yote, Mungu anakupenda sana. Ninafahamu kwa habari ya upendo wa Mungu juu ya maisha yako, lakini sijui kwa habari ya upendo wako kwa Mungu. Hiyo ni siri binafsi ambayo kila mtu anayo, kwa maana kila mmoja ndiye anajua kwamba anampenda Mungu kiasi gani. Ila kwa habari ya upendo wa Mungu juu ya maisha yetu, sisi wote tunajua Mungu anatupenda. Kiwango chako cha kumtegemea Mungu ndio kitaamua maisha yako yanakuwaje. Kiwango chako cha kumtegemea Mungu ndicho kitaamua ushindi wako unakuwaje. Kiwango chako cha kumtegemea Mungu ndicho kitaamua kujijua wewe ni nani, kwa sababu hauwezi kujijua wewe ni nani kama hauna juhudi ya kumtegemea Mungu au kutafuta uso wa Mungu. Hakuna namna ukajijua wewe ni nani hapa duniani mpaka utakapokuwa umechukua juhudi ya kutafuta uso wa Mungu. Maana yake ni kwamba matokeo ya mwanadamu, yaani kutokea kwa mwanadamu au kuwepo kwa mwanadamu katika uso wa nchi, ni kwa sababu Mungu alitaka wewe uwepo. Kwa matokeo ya mwanadamu ni Mungu. Kwa ina maana kwamba mwanadamu ili aweze kujijua yeye ni nani, inategemea ni kwa kiwango gani anautafuta uso wa Mungu. Kama ilivyoandikwa, atamlinda yeye ambaye moyo wake umemtumainia katika amani timilifu, kwa kuwa amemtegemea. Amesema atamlinda yeye ambaye moyo wake umemtumainia katika amani timilifu, kwa kuwa amemtegemea. Kwa ina maana kwamba kiwango chako cha wewe kuwa safe, cha wewe kuwa salama, inategemea ni kwa namna gani unamtegemea Mungu. Sio kwa namna gani unategemea vile ulivyokuwa navyo, hapana. Ni kwa namna gani unamtegemea Mungu. Tunaposema Mungu, kuna miungu wengi. Kwa sisi wa Kristo tunaposema Mungu tuna maana Yesu Kristo, maana hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Kwa sababu kila mtu anaweza kutaja neno Mungu lakini akawa na maana Mungu mwingine. Lakini mimi Nabii Sanga ninakuambia kwamba Mungu ninayemzungumzia hapa, ambaye nataka wewe umtegemee, ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa maana wa Kristo hatuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Hatuna roho mwingine zaidi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unawezekana ukawa unahangaika kila siku kutembea kwenye ndoto ambayo ni upofu, kwa sababu unaweza ukawa na ndoto na hiyo ndoto isije kutokea, kwa sababu sio kila ndoto ambayo unaota au unaokuwa nayo basi imetoka kwa Mungu. Tafuta, fanya juhudi za kuanza kumtegemea Mungu kuanzia sasa. Fanya juhudi za kuanza kutafuta uso wa Mungu kuanzia sasa. Usiruhusu kuwa bize na kitu chochote. Ndani ya moyo wako anza kuwa na juhudi za kutafuta uso wa Mungu in order to discover who you are, ili uweze kujijua wewe ni nani. Na ukijua wewe ni nani, tembea katika namna ambavyo Mungu amekujulisha wewe ni nani. Kama mimi, I was just a man, a useless boy. Sikujua kama mimi ni mtumishi wa Mungu, Lakini kwa namna nilivyoweka juhudi kuanza kutafuta uso wa Mungu, kujua ili nijue mimi ni nani na ni kwa nini nilikuja hapa duniani, nikaweza kujua mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa nikaacha kila nilichokuwa nakifanya na kuanza kuutumia muda wangu kuanza kutafuta uso wa Mungu. Kwa sikuruhusu chochote kichukue nafasi kwenye maisha yangu, kwa sababu ushajijua ni mtumishi wa Mungu. Kwa unachotaka ni nini zaidi ya kuongoza watu wa Mungu? Kwa kuna watu wengi ambao wapo, kuna vitu ambavyo vinawaweka busy, wanafanya vitu ambavyo it is not God will, yani sio mapenzi ya Mungu. Mungu anataka kuwa na muda na wao, lakini wao hawana muda na Mungu. Once you discover who you are, walk in that way. Is my lovely message for you. Kama nilivyosema kwamba ushindi wako unategemea ni kwa kiwango gani unamtegemea Mungu. Mafanikio yako utayaona inategemea ni kwa kiwango gani unamtegemea Mungu. How much you use your time to spend with God. I love you. God love you so much. Change your focus. Focus to depend on God. God love you so much and God bless you. It's a morning message for you. I'm in the prayer mountain here, just enjoying God's presence as like the way you are seeing. You see, I'm sleeping here, down, thinking the face of God. Like the way you are seeing. Do you see here? This place is too cold here. This place. Night is too cold. See, two duvet, just one person. It's too cold. It's very highest of the mountain. I've just come here, just nothing else. You just come here to seek the face of God. Yeah, this is a place most of the time I spend to seek God. Hili ni eneo ambalo most of the time nakujaga kulala na kumwomba Mungu sana. Huku ni juu ya mlima, ni very top of the mountain. Ni juu ya kilele cha mlima sana. Ni kwa sababu kiwango changu cha kumtegemea Mungu ndio kitaamua maisha yangu yanakuwaje ya baadaye. Sio kiwango changu cha kuhubiri, sio kiwango changu cha kufanya kazi, sio kiwango changu cha kuwa busy, sio kiwango changu cha ufugaji, sio kiwango changu cha kufanya nini. No, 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 no. Kiwango changu cha kumtegemea Mungu, kiwango changu cha kuwa na muda na Mungu ndicho kitaamua maisha yangu yanakuwaje ya baadaye. Because we are living for the future. We are not living for here. We live today to build our future. Kwa tunaishi leo kujenga yale ambayo yako mbele yetu. God love you so much. I love you. I'm your lovely prophet Sanga. God love you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.